Sikubali, sikubali, sikubali.
Nisikilize basi. Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, lakini nachokuomba mke wangu tafadhali, hebu naomba uwe mvumilivu, sawa bana? Mimi nitafanya juu chini mke wangu mpaka nikupatie huo mtaji wa miogo.
Amos mume wangu, nimechoka, nimechoka. Kila mavuno tunayovuna, hela zote unanyoa pombe. Naomba ukaniruhusu nikafanye kazi tu.
Hasa mke wangu, wewe unafikiri mimi kukuruhusu kwenda kufanya kazi ni rahisi? Hebu ngoja mimi nikuahidi sasa hii ahadi ya ukweli mwaka huu na uhakika kabisa hii ahadi lazima niitimize. Mke wangu nisikilize, sawa bwana? Mwaka huu nataka mazao yote ambayo yaliyoko shambani wewe ndo uvune. Piga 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 wewe, alafu mimi sawa mimi nitakusaidia kupiga piga. Lakini nakuhakikisha kwamba utauza wewe, alafu pesa zote ubaki nazo wewe, upange matumizi wewe mke wangu, sawa bwana?
Sawa mume wangu, hayo yote unayosema ni ya kweli?
Mke wangu mimi nikudanganya kwa sababu gani bwana? Unajua mimi nakuwa tu na kichwa kigumu maskini, mimi nashindwa tu kuelewa. Nimeshasikia watu wenye hekima wakizungumza kwamba ukitaka maisha ya familia yako yawe maisha mazuri, mpe mke wako pesa, yeye ndo apange matumizi, kwa sababu yeye ndo anajua ni kitu gani ambacho akipo katika familia. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Haya ndo maneno. Sasa mke wangu, mimi nataka tu nikwambie, sawa bana? Nataka niende kwa John, kuna mpango tulizungumza, nataka tu nikaangalie kama amefanikiwa. Sawa bwana?
Sawa mume wangu, unapoenda usichelewe kurudi uje kule chakula cha mchana.
Safi. Kwanza mke wangu wewe mpole kama nini? Mimi ni mbabe tu, ni mjeuri. Nakaa na kunywa pombe, mimi natafuta nini kwenye pombe? Sawa mke wangu bwana. Mimi nilishakwambia wewe maisha hayakufai. Oa. Ona sasa, unakuwa kama mtoto wa darasa la 3 bwana. Wapi na hii ndio saizi? Cha msingi oa.
Yaani mimi nioe ili nikizeka nje kusimulia kipindi cha ujana wangu nilivyokuwa nikipangiwa matumizi ya mazao yangu kama wewe sio. Hebu achana na hizo habari. Mimi paka pombe zipande bei ndo nitaoa.
Ni sawa? Lakini lazima utambue kwamba kila jambo lina wakati wake. Hebu tuachane na hayo. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kama ni hivyo twende turudi. Kwa sababu hata nisipochota maji hakuna mimi wa kuniuliza.
Ah, hapana. Madhali tumeshakutana hapa, hakuna sababu za kwenda paka huko kwako. Mimi kikubwa kilichokuwa kimenitoa kule na kunileta kwako ni kuhusu ule mpango ambao tuliongea tangu juzi.
Sawa Moshi, mimi nimekuelewa. Na kile kiasi nimekupatia, ila tambua tu kama tulivyokubaliana. Nakupa ila gunia moja leo, unakuja unirudishie gunia 5. Na ili lazima tulisani na mkeo ajue, kwa sababu unavyomjua mkeo mkorofi sana.
Hivi kuna ulazima gani John wa kuandikishana? Hivi umesahau kabisa kipindi cha nyuma nimekupa gunia zangu 12 za mahindi, ukakaa nazo miezi 6, pesa hukunipa. Na mimi wala sikuchukua hatua yoyote. Leo hii tunaandikishana. Hebu sitiri ukasitirika bwana. Hakuna ulazima wa kuandikishana. Alafu hivi kuna ulazima gani wa mambo mengine mpaka mambo yetu mimi na wewe mpaka watu wengine wajue?
Sawa, ila tambua pesa wakati mwingine huleta mtafaruku. Aya, twende nikakupatie hiyo pesa nyumbani.
Yaani sasa hayo ndo maamuzi ya kiwanaume. Sio mambo mengine bana mpaka tuende tuanze kushirikisha wanawake bwana. Mimi ni rafiki yangu. Na mimi najua kabisa nikijua lazima utaifanya.
Alafu nikwambie tu, yaani mimi mazao yangekubali hasa nikwambie. Mimi nachotaka tu unasikia nikasema tu. Ngoja. Unajua alafu huu mti huu mimi nikamwambia kabisa mwenyekiti, iko sababu ni barabara hapa hata pakato hivi hivi, lakini mara aseme kuna kutunza mazingira, tuachane nayo. Sikia hivi. Nikwambie hebu twende taratibu sasa. Maana wewe naona hili eneo japo ni la kwako, lakini linakuwa kama lina sasa tuna shida. Tutafanyaje? Nikasemaje? Hakuna namna yoyote. Hapa sikutunza kabisa. Ai, unajua mimi tu nikwambie kwamba sababu utavuka bwana. Basi hakuna shida.
Amos, nimekusindikiza mpaka hapa inatosha. Siwezi kukuvusha ile korona. Ila nataka nikusisitize tu kitu kimoja. Hakikisha ikifika mwezi wa 6 kama tulivyoongea.
Kwanza niseme John, kwa jinsi ulivyoweza kuonesha moyo wa imani na kuweza kunisaidia hichi kiasi, niseme sintokuangusha kabisa. Alafu tu nikwambie kwamba kama tulivyokubaliana mwezi wa 6, njoo chukua mazao yako. Unasikia bwana? Sasa wacha mimi niende bwana.
Ubadilishe bana hata hiyo kofia Amosi.
Ah, ondoa shaka, alafu nikwambie tu pale shambani sasa mwaka huu mazao yani usiombe yani mazao ya ukweli.
Ah, Amosi. Yaani kama vile nakuona jinsi utakavyokunywa pombe mpaka kujikojolea.
Ah, hapana bwana, hizi zina kazi yake bwana.
Amosi wana. Ah.
Acha bwana, mimi mwai yule mwanamke naye ana maneno sana bwana.
Namfahamu mkorofi.
Hapo.
Mbona kama una wasiwasi?
Wala hamna shida.
Unatumia gani?
Asitumiagi hiyo.
Chukua.
Asitumiagi kabisa. Ah, sikiliza sasa basi. Ay.
He, Amos mume wangu, mbona Hivyo. Amos, sinakuuliza.
Hivi kwa tajiri mke wangu nimeokota sarafu kama ile ile ya mzee mama mke wangu. Sasa sisi na umaskini bye bye.
Kweli mume wangu, tunaiona naomba niione.
Mke wangu, tulia. Nakuonesha hii hapa.
Tumekuwa matajiri. Mume wangu, tumekuwa matajiri jamani.
Ngoja sasa nisikize mke wangu. Ni hivi, yani mwaka huu yani nitahakikisha mimi kunywa pombe mpaka nakufia kwenye pombe mke wangu. Kwanza ile wewe unaweza ukanidhulumu.
Kweli mume wangu.
Mke wangu, sikiliza, sisi tumeshakuwa matajiri kuanzia sasa hivi.
Haya mume wangu, utanulia na kitenge.
Sasa mke wangu wewe tena vitenge mimi nitaacha kukununulia so vitenge sasa hivi wewe utakaa paka kwenye gari, utaendesha gari mke wangu wewe.
Jirani walitudharau.
Ha, watatukoma.
Mume wangu.
Nikwambie tu. Kwanza ngoja niende nikahakikishe kojoni kama ni yenyewe. Viatu vyangu sio hata viko wapi hapa. Haki ya Mungu ifurahi itaniua. Ngoja mke wangu nakuja.
Si rafiki yangu, una bahati kubwa sana. Hebu hata niishike tu kama ni yenyewe.
Mimi nakwambiaje? Mimi na umaskini sasa basi. Kitu hichi hapa. Hii hapa.
Eh bwana yani kama ile ile ya mzee Mamba. Akati unavyonielezea, nijue ni porojo porojo tu kutaka kunikopa pesa. Sasa basi, kama vile nakuona ndani ya gari.
Mimi nakwambiaje, tatizo lako wewe unaonaga mimi ni mtu porojo porojo sana. Sasa kitu hicho hapo. Mteja tu tunapataje? Na ukizingatia vitu hivi binadamu sasa hivi watu aminiani.
Hizi waga tajakiwa kuni Waarabu. Wewe nimefanya mchakato wa namba. Kesho nikija nitakupa taarifa.
Basi sawa, wewe jitahidi. Mimi tukifanikiwa tu siwezi nikakuacha wewe mikono mitupu. Na ukizingatia mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana.
Basi ngoja nikafanya mchakato wa vocha.
Basi sawa. Nikwambie? Ngoja mimi nikajipongeze. Vipi leo kilabuni si utakuja?
Taangalia.
Usiache kuja bwana.
Si.
Jitahidi lakini.
Shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo baba, naona unaelekea shambani.
Ndiyo mwanangu, kuna kaeneo naenda kufekafeka na kumalizia kupanda.
Sawa baba, maana kazi zako zinaelekea kuisha. Mwana anakuwa milioni ya kijiji tena.
Ah, nani huyo mwanangu?
Si Amosi, kwani ujumbe mzuri uko mikononi mwake?
Ah, mwanangu huwa hajaniambia mwanangu, na mambo mazuri mazuri huwa haniambii, ila akipata mabaya basi ni mara moja huwa ananiambia.
Sawa baba, maana hata nikwambia utakuja kuonekana mnafiki bure.
Ah, haya mwanangu, haya.
Sawa baba.
Ah.
Eh bwana mnajua mwaka huu bwana Amos atamuua mke wake na njaa.
Ah, mwanangu, wewe maana kila siku ukija tu hapo maskani unaletea stori zako tu za kuna Amos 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 Amos. Shida nini wewe? Mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe?
Unajua ndugu yangu mzamini, ngoja nikwambie kitu. Wewe kila siku hapa nakwambia ufuatilie stories za maendeleo, hutaki. Sawa ndugu yangu, wewe ni Amos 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 Amos. Sasa ndugu yangu, vipi ule mpango ushafuatilia au?
Yaani ule mpango ndo nilikuwa naufuatilia. Nikapita pale karibu na kwa kina Joni, nikamkuta Amos ndo anamalizia ile mazao yake ya shambani.
Ah, bwana.
Hapo mimi kinachoniuma ni yule mke wake. Yaani nikienda kumwambia anamrudishia mume wake yani.
Unaona bana ndugu yangu. Wewe kila siku nakwambia fuatilia stories za maana, fuatilia stories za maendeleo, hutaki. Lakini unaleta mipango kwa wajangu. Wewe kama vipi? Mimi najikataa. Yaani wewe hauna issue kabisa kabisa.
Lakini ndugu yangu, wewe kila siku unatuletea maisha ya watu, unafuatilia maisha ya watu.
Ina maana nyie hamna huruma?
Ah, kwenda zako huko bwana.
Yaani sijui nyie ni watu wa aina gani yani. Ina maana hata mhurumii yule mwanamke.
Juta. Nachoka kabisa. Najuta.
Choka kabisa. Afadhali hata nimekuona mbea. Kwanza unajua nikijua kuna mahali kuna tuzo za umbea na unafiki, ningekupeleka mbea mweusi. Kwanza sikia, wewe ni mnafiki, alafu unanibenulia macho nini? Unataka niachane na Judy ili ufuate wewe. Sasa nakwambiaje? Wewe na umbea wako kwanza, kinachokuwashawasha kuwashawasha mpaka unaenda kupeleka taarifa za matumizi yangu ya mazao ni nini kama sio umbea na unafiki? Sasa nakwambiaje, kuanzia leo nakuendelea hivi, nakuwa milionea hapa kijijini. Sasa jioni umbea wako na unafiki wako utaenda kufanyia wapi? Nakuwa milionea na hapa kijijini nanunua kijiji chote, nanunua kijiji chote, alafu na wewe taona umbea wako wewe utaenda kufanyia wapi? Unasikia? Kwenda toka hapo, mnafiki wewe. Ndio maana nakumbea mpaka hata kuoga uwezi. Shavu hata ukiangalia utalifanya nini? Maskini wewe. Muone ulivyo. Ndio maana jina lako linafanana na tabia yako, macho kama tundusi. Oh!
Shemeji, mbona hivyo?
Yaani shemeji, kumbe sijakujua wewe, ungeniuza kiasi hiki ase.
Ningekuuzaje?
Yaani mimi kukusaidia kukupa siri za Amos, wewe unamrudishia. Sasa uwaji kabisa huo.
Nimrudishiaje ili iweje?
Mimi nimekutana naye akanitukana tani yake, nikasema nisimpige asije akafia mikononi mwangu.
Afadhali hujamgusa, maanake ungemgusa ungempiga angefia mikononi mwako. Alafu alivyokutukuta siku ile.
Haya bana shemeji, ngoja nikuache asije akanikuta tena hapa hivi.
Haya shemeji. Haya shemeji, usijali.
Amos, usisubutu kuuza sarafu hii, kwani sarafu hiyo ni uhai wako wewe pamoja na wanakijiji wengine. Ukikaidi, adhabu kali itakuwa juu yako. Zingatia.
Judy.
Amosi. We Amosi.
Yaani umenishtua sana rafiki yangu. Yaani hapa nilipo kichwa kama sio changu kabisa yani. Mawazo amenisonga haswa.
Da, Amosi. Yaani wewe ukishajijua kabisa una hela kununulia pombe, tayari kabisa unakuwa kama mgonjwa. Sasa sikia ni hivi. Naamini utapona. Yule mteja ameshapatikana na msema anakuja kesho kutwa.
Ni sawa John, lakini mi naona kwa sasa hivi biashara tuisitishe kwanza.
Unasemaje Amosi? Unajua sijakuelewa. Yaani tuahirishe biashara?
Ndiyo.
Kumbe nilikuwa sijakujua Amosi, wewe ni mtu usiyojua fadhila kiasi hichi. Nimeshajua. Kumbe umekudanganya kwenye pombe ili unisaliti mimi. Sasa sikia ni hivi, ile biashara kafanyeni, lakini nachotaka tu kukwambia, nahitaji pesa zangu zote nilizokupatia jana. Urafiki gani huu? Nipe tu pesa zangu bwana.
Samahani rafiki yangu, naomba unipe muda nitafakari tafadhali.
Utafakari? Utafakari nini? Nachohitaji mimi ni pesa zangu. Wewe umejifanya mjanja. Sasa kuanzia leo sihitaji kufanya biashara yoyote na wewe.
Lakini John, mbona unafika mbali? Umesahau makubaliano yetu yalikuwa ni mpaka mwezi wa 6 wakati wa mavuno.
Mavuno? Yaani unasema mavuno? Sasa sikia. Au nikamwite mwenyekiti nini aje nikuaziri sasa hivi? Sawa. Mimi naenda. Ila ifikapo saa 9 nachohitaji mimi ni pesa zangu zote.